Kuna nguvu kubwa sana sasa hivi kupitia lugha ya Kiswahili, si ndio? Na ndio maana tunajua UNESCO ilitambua kabisa lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa lugha ambazo zinazungumzwa sana hapa duniani. Na nadhani utakuwa unaikumbuka hii video ya huyu mtoto kutoka kule nchini Marekani, japo asili yao ni Nigeria, kuhusiana na neno kindergarten, lakini yeye alivyokuwa na baba yake alikuwa na sound kindergarten. Sasa alikuwa anajiuliza ni kindergarten au kindergarten.
Papa, is that kindergarten?
Hmm? What? Is it kindergarten or kindergarten?
Kindergarten.
Kindergarten.
No, kindergarten.
Kindergarten.
No, kindergarten.
Sasa leo tumekutana na Dr. Obinna Ibe. Huyu ni daktari wa magonjwa ya binadamu, sawa, kitaaluma, na yuko hapa nchini Tanzania. Amekuja kufanya vitu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kugawa baadhi ya vitabu kwa watoto wa kindergarten, lakini vile vile alitembelea hospitali ya taifa ya Muhimbili na kuonana na baadhi ya wagonjwa na kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Leo ni siku yake ya kuzaliwa, anatimiza miaka 39. Kwa hiyo amechagua kuja Tanzania.
I understood that one. I kind of understood that one.
Ameelewa wao. Amechagua kuja Tanzania na akachagua kuja kusherehekea na nyie. Mnaonaje? Ameletea zawadi kidogo. Sio kidogo, ni kikubwa.
Lakini anasema mara baada ya ile video kuna deals nyingi amekuwa akizipata hususan kwa hawa diaspora, na anasema yeye ni shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz, na alikutana naye kwa mara ya kwanza kule nchini Marekani, tamasha ambalo Diamond Platnumz alikuwa akiperform, Dr. Obinna Ibe alikuwa ni moja ya mahosti. Kwa hiyo alikutana na Diamond pale, lakini vile vile alikutana na Romy Jons, na hapa akajaribu kidogo kutuimbia wimbo wa African Beauty ya kwake Diamond Platnumz. So hebu tumsikilize Dr. Obinna Ibe ambaye ni mzaliwa kule nchini Nigeria, lakini sasa hivi anaishi kule nchini Marekani.
I'm in love with you. There's nothing I couldn't do. Catch a grenade for you, as long as you want me to. Basically, kachangojera, Then I also like G be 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 be, Asa G be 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 be, G be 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 be. Aye, pachu pachu. My Swahili is not that great right now, but give me some time, give me 1 year. So I'm here because of the love I've received from the people of Tanzania. Because in 2018, I had the video Kindergarten that I did with my daughter, and it went viral here in Tanzania. And that was the beginning of the relationship I started having with the people of Tanzania. That video went viral. I started getting messages from people, and then I built on it and started making content relating to Tanzania, started including Swahili in my content, and it started blowing up to the point that I got invited to Dallas, Texas to host the Tanzania Day event organized by Brand Tanzania. It was an amazing event. I hosted it as the MC of that day. And it also continued when I was given the platform by DMK Global, an international promoter from here, and Mr. Ligate, to host Diamond Platnumz show in Los Angeles, California. It was actually his concert in California. I was the MC or the host of that event. An amazing opportunity. And I always wanted to come to Tanzania to visit, to interact with the people in person, not just in social media. During the pandemic, it didn't work. And this year, as I was celebrating my 39th birthday, or planning to celebrate my 39th birthday, I decided to come to Tanzania for the first time.
Mimi naitwa Suma Isaac na nyuma ya kamera ni Dikala, na hii ni Wasafi Digital.